Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na Suala Nyeti. Suala nyeti hii leo mtazamaji ni kutokamana na kile ambacho kimeshuhudiwa katika siku chache zilizopita, ambapo kupitia taarifa na pia ni habari ambazo zimekuwepo tumeziangazia sana. Unakuta vijana wanakamatwa na mwishowe kuishilizia mikononi mwa polisi, wanadhalilishwa, wengine wanafariki. Hizi ni taarifa ambazo zipo na zimeweza pia kunakiliwa vyema. Shirika la IPOA ambalo pia tulikuwa tunawatarajia watakuwa hapa leo, lakini tuliarifiwa kwamba kiongozi wao alikuwa na mkutano sehemu za Nyeri, lakini kufikia jioni walikuwa wanatuahidi kwamba watajaribu kupata mtu, lakini mpaka sasa kiti chao kipo na tunawasubiri kusikia kutoka kwao. Hata hivyo, tutaendelea na mjadala hasa tukisikia kutoka katika mashirika ya kijamii na matatizo ambayo wameweza kuyapokea hasa kutoka kwa familia za vijana ambao wameathiriwa. Mtazamaji, hapa studio naye Hussein Khalid ambaye ni mmoja wa kurugenzi katika lile shirika la Haki Afrika. Asante sana Hussein na karibu katika studio zetu.
Asante.
Na vile vile kutoka kaunti ya Kisumu kuna bwana mmoja ambaye anashiriki sana katika masuala ya mipangilio ya usimamizi, pia katika masuala ya usalama hususan katika lile shirika la IMLU, Livingstone Nyando. Nadhani unanipata vyema kabisa pia.
Naam, shukran jazila. Nasikia raha kuwa nimeweza kufikia nafasi kwa nafasi hii. Asante.
Asanteni nyote kwa kuweza kufika. Nitaanza na Hussein Khalid ambaye ndio umeingia kutoka Kayole hivi.
Naam, kweli kabisa.
Hali ikoje hivi sasa? Maanake ukiangalia taarifa ambazo tumekuwa nazo mchana kulikuwa na vurumai. Je, kumetulia?
Naam, hadi hivi sasa tutasema kwamba hali Alimanzu bado ni ya mshike mshike. Tumekuwa kule tangu saa 8 saa 9, na sababu kuu ya sisi kufika kule ni kwa sababu tumeona katika hizi hizi siku zilizopita za usoni pale panapokuwa wananchi wanajitokeza kushutumu visa vya mauaji, tunaona kwamba kunakuwa na mauaji zaidi. Kwa mfano ukiangalia kisa cha kule Embu, wale ndugu wawili baada ya wao kuuliwa kukatokea maandamano na hapo basi tukapata na wengine pia kuuawa.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa tumefika kule ili kuangalia hali ilivyo tuweze kunukuu, na kama ulivyosema pia tulikuwa na maafisa wa IPOA on the ground, na hadi hivi sasa tuliweza kushuhudia kwamba kuna bado vurugu, vijana bado wanaendelea kuweka moto matairi katika barabara. Vile vile vikosi vya polisi vimeongezwa maradufu. Kuna yale magari ambayo yanatoa maji yenye dawa, kuna magari ya kila aina, malori na polisi ni wengi, idadi ambayo ni wengi zaidi ya 100 tutaweza kusema.
Ndio. Idadi yao imeongezewa.
Tuliweza kufika hadi kituo cha polisi cha pale Kayole ili kuangalia hali ilivyo. Kwa hivyo tutasema hadi hivi sasa there is tension, yani kwamba hali bado iko na wasiwasi mkubwa.
Wasiwasi. Aha. Kwa upande mwingine labda ule mwili umeweza kuhifadhiwa sehemu ambayo inaistahili, na familia inasemaje hasa?
Naam, tumejaribu kufuatilia kuhusu mwili na kwa sababu tulikuwa pande za Kayole tukaweza kupiga simu katika chumba cha hifadhi cha City na kule tuko na mwanadada ambaye huwa tunashirikiana naye na ameweza kutuelezea kwamba hadi hivi sasa hana hakika kwamba ule mwili umeweza kufikishwa pale. Vile vile tumejaribu kuzungumza na familia. Kuna dada ambaye anasemekana alikuwa ni mke wake ndio alipigiwa simu, lakini bado yuko katika hali ya uoga sana.
Ndio.
Hajaweza kupata nguvu ya kutosha kuweza kujitokeza kujielezea. Lakini tunavyojua ni kwamba ako katika afisi za DCI akijaribu kutoa habari ya yale matukio yalivyokuwa. Naam.
Vyema kabisa. Livingstone, nadhani unanipata vyema kabisa. Asante sana kwa kushirikiana nasi kutoka kaunti ya Kisumu pale. Hivi kwa manufaa ya mtazamaji wetu, hivi ni visa ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara. Hussein ametoka kutuhadithia kile ambacho ameweza kushuhudia, maanake ndo anafuatilia masuala kama haya kutoka kwa upande wao kama Haki Afrika. Tumekosea wapi katika jamii mpaka tunapata matatizo kama haya? Livingstone.
Naam, asante sana kwa fursa hii. Nafikiri pale ambapo tumekosea pale pakubwa ni polisi wetu pamoja na wananchi, yani kwa jumla, katika nchi kwa jumla tumeshindwa kufuata katiba na zile kanuni ambazo zilizowekwa tulizoziweka pamoja. Ukifahamu kuwa katiba ndio sheria kubwa zaidi katika nchi yetu, katika zile sheria ambazo tulionazo sisi kama binadamu, ambapo tumejipatia wenyewe katiba zile kuwa iwe kama mwongozo wa kutuongoza vile tutakavyoenda. Na swala moja ambalo linasema katika katiba, ukiangalia kama Kipengele kama kipengele cha 27 na vipengele vingine kabisa vinakataa ile dhulma, kunyanyasa na mauaji ya kiholela, na inasema kuwa mtu anapofanya makosa basi jukumu la polisi ni kumshika, kumtia nguvuni na kuhakikisha kuwa amemfikisha katika mahakama na kumfungulia mashtaka. Na baada ya kufungulia mashtaka basi mahakama ndio itaangalia na itachunguza ihakikishe kwa huyu ana makosa ndio kisha wakamwadhibu kulingana na zile kanuni tulizoweka zinavyosema. Lakini changamoto ambayo imekuwa katika nchi yetu ni kuwa tumekuwa na utovu wa kufuata sheria, tumekuwa na utepetevu katika suala hilo, hususan wale viongozi ambao wale ambao tumeweka na taasisi ambao tumeziweka katika kuhakikisha kuwa zimefaulu kwa kufuatiliza katiba na kuhakikisha kuwa sheria imefuatwa vile vilivyo vinavyostahili. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa ni serikali kuilaumu, kwa sababu jukumu la serikali la kwanza ni kuhakikisha kuwa wamemlinda mwananchi na mali yake. Kwa hivyo hakutakikani kuwa mtu hafe kifo cha kiholela, kifo ambapo kimesababishwa na binadamu, ikiwa hususan polisi katika masuala kama haya. Kwa hivyo tunaonelea kuwa sisi pale ambapo tumekosea ni kwa kuchukua sheria katika mikono yetu. Maanake kila mmoja akifuata majukumu lake. Kwa mfano jukumu la polisi kuua, jukumu la kuua hawaruhusiwi kabisa kuua. Kwa hivyo kama mtu amefanya makosa, basi kuna sheria ambazo tunazo katika nchi yetu ambayo atakana kuna utaratibu wa kuzifuatilizia na kuhakikisha kuwa yule mtu amefunguliwa mashtaka vile inavyostahili. Lakini pale unaona wewe unajichukua sheria mkononi, unapiga mtu risasi unavyomuua, basi pale unamnyima haki yake, na katiba haijakubali mambo kama hayo. Kwa hivyo na zile ambazo tulizonazo pia hazikataa.
Swala
Kwa hivyo pale ambapo tumekosea, kwa ufupi ni kutofuata zile kanuni na sheria ambazo ziko katika nchi zetu ambazo zinatuongoza.
hilo ni moja ambalo lipo, kutofuatwa kwa hizi kanuni kutoka kwa upande wa mamlaka. Lakini Livingstone, tunaishi katika jamii ambazo zinafahamika. Je, jamii pia ina makosa yake hapa? Maanake tunataka kuangalia pande zote.
Ni kweli kabisa jamii pia ina makosa kipande kingi, lakini wale ambao wana jukumu kubwa zaidi ni wale maafisa wa usalama. Maanake maafisa wa usalama ni watu ambapo tumewaweka katika kazi, tumewaajiri, tukahakikisha tukawapatia sheria wapate ile kanuni ipate kuwasaidia, wapate kufuatilizia, na pia tukawapatia ile training, tukawapatia mafunzo yanayostahili ya kukabidhiana mambo kama haya. Kwa hivyo wao kidogo wana majukumu makubwa zaidi katika kuhakikisha kwa mambo haya yamefuatiliziwa kwa njia inayofaa. Maanake ni watu kidogo wana utaalamu mambo kama haya na wamezembea na wamekuwa na utepetevu katika masuala ya kufuatilizia. Ijapokuwa wananchi pia kidogo wanakuwa na hasira na hamaki wakati mambo yale yanapotokea, mauaji ya kiholela yanapotokea, na wakitoka na hamaki na wamekosa kuona kuwa, na jambo lingine la kufanya wale wananchi kuchukua sheria mkononi pia ni kwa sababu hawaoni haki ikitokea. Kwa hivyo pale tunapokosa kuhakikishia watu kuwa haki itapatikana, basi watu wanakufa matumaini na wanachukua sheria mkononi kwao ama hatua mkononi wao. Kwa hivyo kuzuia jambo kama ile kutokea ni kuhakikisha kuwa zile taasisi tulizoziweka, hususan mahakama, kiongozi wa mashtaka kwa mfano, polisi, wachunguzi wote wafanye kazi inavyostahili.
Vyema kabisa,
Wakifanya kazi inavyostahili, serikali inavyostahili, basi mambo kama haya yatatokea.
asante sana Hussein. Nadhani siku za nyuma kidogo kulikuwa na mradi ulianzishwa kupitia mashirika ya kimataifa na idara ya polisi kuleta uhusiano mzuri baina ya polisi na raia.
Jamii.
Mradi huu nadhani ulikuja vizuri, mpaka hivi sasa hausikiki tena. Kuna manufaa yoyote ambayo labda tunaweza kuyaiga kutokamana na mradi ule kuyaleta katika jamii hapa na kuwa na ushirikiano bora?
Naam, ni kweli kabisa kwamba kwanza kabisa sisi kama nchi ya Kenya tukiangalia zile level za uaminifu baina ya jamii na polisi tutaona kwamba ziko chini sana. Kila raia anayemuona askari anamuona kama ni mdhalimu, anamuona kama ni mtu ambaye atakiuka haki zake. Na upande wa pili, askari akimwangalia mwananchi anamwangalia kila siku kwa upeo wa huyu ni mtu ambaye huenda akawa ni mvunjaji sheria. Kwa hivyo kuna ile kutoaminiana pakubwa sana, na hii ndio sababu kubwa inayoleta mitafaruku katika jamii yetu. Ukiangalia huyu kijana Kiiru ambaye ameuliwa, John Kiiru, usiku wa kuamkia leo, utapata kuona kwamba inasemekana, kwa maana tumefika pale hata tumezungumza na wale waliokuwa na yeye kabisa hiyo siku, hata wale maaskari waliokuwa hapo wanasema kwamba alikuwa anajaribu Kujizuia kwa sababu ya amepatikana nje wakati wa kafyu.
John Kiiru. Kafyu.
Unaona, lakini sasa wao wanapozungumza wanazungumza kwa hasira, wanazungumza kwa hamaki, unaona, kuonesha tayari kwamba wao wameshachukua upande fulani. Na tukiwa na IPOA pale wakiwa wanauliza maswali, ilikuwa vipi, ilikuwa vipi, unaona tayari zile hasira wananchi wako nazo. Labda ni kwa sababu tumeona siku kadhaa zilizopita yale yaliyofanyika. Na pia ukienda kwa upande wa polisi, polisi vile vile wananyosha vidole kwa upande wa raia.
Raia.
Wanasema munajua sheria kwa mfano. Kila mtu anaelewa kafyu inaanza saa 4. Kitu gani kinawafanya muwe nje baada ya saa 4? Tunajaribu kuzuia huu ugonjwa usiweze kusambaa. Kwa hivyo mnafanya kazi yetu kuwa ngumu. Na ukiangalia kila kukicha, kama alivyosema Livingstone, ni pale watu wanapochukua sheria mikononi mwao, ikiwa ni askari ama ni wananchi, ndiyo inaleta tofauti kubwa katika jamii. Kwa hivyo ukiangalia mradi kama huo uliotuelezea, jambo kubwa ambalo huo mradi lilikuwa linajaribu kuleta ni ule uaminifu, ili yule jamaa kama John Kiiru angeelezea labda alikuwa amechelewa labda mahali fulani, ama labda ilikuwa ni kwa sababu fulani, na yule askari kama na yeye pia angekuwa anaamini na kuona kwamba hili ni jambo ambalo linaeleweka, hapangekuwa na mambo kama haya.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ukiuliza kwa jumla ni tuangalie ni vipi tutaweza kujenga imani baina ya askari na jamii ili tuweze kuishi kwa njia ambayo sote tunakubaliana kwamba ni nchi moja, tusonge kwa pamoja.
Na raia. Vyema kabisa. Kuna masuala mengi zaidi ambayo nitakuja kuzungumzia, hususan kupata wito wenu, upande wenu, ni kitu gani kifanyike ili tuzuie udhalimu kama huu.
Naam.
Maanake kile kilitokea kule Embu bila shaka hivi sasa bado kipo kwenye vinywa vya watu wengi.
Hata hivi leo, naam, kuna wale ndugu wawili wa Kitengela tulikuwa pamoja na familia zao leo ofisini, kwa sababu wanaenda kuchukua miili waende kuzika.
Haikuwa haki. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo jamii iko katika mshtuko mkubwa kulingana na yale yanayoonekana.
Vyema kabisa mtazamaji, ni swala nyeti hili tunalolijadili hapa, ambapo tunaangazia kinachoendelea katika matukio haya ya watu kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi hapa nchini Kenya, na ni wito gani ambao tunahitajika kuufuata katika kuhakikisha kwamba mambo kama haya sio ambayo atakayokuwa yanaendelea. Kumbuka tumesalia siku chache tu tuelekee kwenye uchaguzi mkuu. Hii njia tunayoenda nadhani si njia sawa. Tutarudi baadaye tuendelee na mjadala wetu, endelea kuwa nasi.